Thank you, God. Unafungua na hata zingine huko.
This is 5 million Kenyan shillings.
What do you mean?
This is 5 million Kenyan shillings. I have wired to you an RTGS of 3 million. So in total, that is 8 million Kenyan shillings.
Oh, umesikia mtu anatuchanganya huko, anatufanya tukae ni kama sisi hatu exist.
We,
Bahati na bibi yake.
anaitwa Bahati. Anaitwa siku hizi anaitwa Bahati wa Diana, Bahati B.
Si saisi mtoto ya Diana.
Saizi ni Bahati, Bahati B, si ndio mtoto wa Diana.
Wamechange.
Bahati walai, eh? Wacha tu address hii issue, tuongee tu talk.
Inatusumbua sisi, inatusumbua.
Bahati man.
Acha kunisumbua mimi sana. Inasumbua married people.
Bana we, huyu jamaa Bahati, we si ubaya. Na hata najua tufai kuuliza anatoa wapi pesa. We don't supposed to question that. But hey, hizi gift huyu jamaa anapeana man.
Lakini kila siku tukosika.
Raundi amepeana 8 gifted.
Imagine alianza na Range Rover.
Mazawadi 8.
Kidogo kidogo tujapumua hivi Diana akaangushiwa kimansion.
Sasa kwanza hii raundi.
Tujatulia tulia hivi ameamwangushia apartment mzima.
Na hizi vitu zinakuanga true ama ni?
Gorofa.
Unajua wasanii mimi ni naye bwana. Mimi najua wasanii wananichanganyanga because unaweza pata kuna wasanii huwa wanapenda ku fake life.
Sasa hapo kwa kuwa tu ndio shida sasa. Hatujui.
Na kuna wengine wanafanya tu vitu real.
Lakini za Bahati zinakaa bana, maajabu maajabu bana. Zikai serious bana. Inakaa kwa wash wash.
Acha wivu bwana.
Hey, mtu atakupeja apartment mzima tu from nowhere.
Huyu msee.
Hey, kidogo mansion tu.
Unajua Bahati kwanza watu hawajajua kazi anafanya haswa ni nini, anaingishia do.
Hey, hatujajua alianza akiwa mwimbaji, after hapo hatujui alienda wapi.
Ukianza kuangalia kama ni pesa za mtandao, tuseme example ya YouTube.
Haziwezi.
Unaona YouTube ya bibi yake iko active kushinda ya Bahati.
Ya Bahati.
Juu Bahati ni ngoma na anaweza kaa period kama miezi 5 hata hajapost. Juu hana ngoma.
Sasa mama ndiye anastahili kuwa ana gift mtoto.
Unaona? Bas, umekuja kwa point. So, mimi kitu najaribu kumaanisha ama ikue hivi vitu Diana ndo ananunua anapea Bahati ya msurprise.
Juu unajua,
Kwanza kitu imestua mtandao ni sasa kujinini.
Kutatu mpaka amemtatu jina Diana Bahati.
Kutatu. Diana hapa.
Diana B.
Mimi ni tattoo dem.
Ati
Alafu tukosane, nitakata hiyo mkono. Wallahi mimi siwezi.
nianze kujigwaruza kazi haya.
Ai, mimi hata kama unakupenda aje, mimi hiyo kitu naye siwezi.
Yaani mimi ma gift ndio zinanichanganya.
Deno, mimi siwezi.
Juzi tu amemwangushia mambili. Ukiona akienda dino unasikia tu anaangusha mabahasha ya pesa tu hapa pa pa pa.
Bas bwana.
Hey.
Saizi yani hata ukipata dem, unaweza stukia na kuambia, bibi yako anakuambia, kwani wewe uko na miaka ngapi?
Nakwambia nataka.
Kidhati. Bahati yako na ngapi? Ako na dhati hapo tunachezea level moja. Kwani yeye anatoa wapi pesa?
Ya wapi?
Na wewe unatoa wapi? Ndio wewe una do. Wewe hata kununulia hata maua ya 50 bob bwana uwezi.
Anatutesa bwana, anatutesa bana. Ndio anafanya sisi tukue na unajua tuko under pressure saa hii.
Bahati by the Bahati anasumbua mtandao.
Judema akikuja anakuwa na ile expectation ya Diana B. Diana B anaangushiwa G-Wagon. Wewe unataka kumwangushia tu kichapo.
Wewe unataka tu muangushie tu mzigo, mzigo pa pa. Wewe kumwangushia tu mzigo na mama yai tu hapo tu.
Wewe
Azai.
unataka kumpatia tu mayai tu hapa daily, hata hutaki kumpatia, lakini Diana B.
Bahati congratulations. Kama ni kitu legit unafanya.
Oh, lakini by the way, acha tusiingie sana, acha tu tumpatie, lakini bado inatuchanganya, inatupatia pressure pia sisi.
Manze. Lakini
Unajua sasa siwezi pata pesa ya apartment mimi saa hii.
lakini
Kama sina apartment yangu bana, mimi naishi kwa landlord.
toka wapi? You maybe uze kidney.
Lakini ni haitafikisha hizo pesa bado.
Ama uende ujitoe.
Juu gari G-Wagon yenye amebuy juu jana, ama ilikuwa juu jana, 42 million.
Ama huyu msana kwa Freemason.
Maybe ako Illuminati. Mse hatumwamini mimi.
Utasikia mwingine kwa comment section atasema hiyo ni wivu.
Ai, hatujasema tu, lakini hata we fikiria 42 million mara moja.
Unajua mnaongeanga hivyo mkikosa do. We just tuna analyze bwana. Tuna analyze. Mimi hapa nje tunaumia.
Ai, kwani ako na pesa? Kwani ako na pesa ngapi yenye anaweza toa tu 42 million asikie uchungu?
G-Wagon inatoka dongapi?
42 million M.
M. Hey.
Kwani ako na pesa ngapi yenye anaweza toa tu bila kusikia uchungu, bila kusikia uchungu?
42 M. Karibu ikaribie bajeti ya Kenya man.
Nenda hata
Hiyo pesa angeongezea Ruto aweke kwa budget.
amuongezee tu mara moja. Aseme mimi ndalipa bajeti ya Kenya na msifanye kitu.
Lakini huyu kijana by the way ametu. Sasa siku hizi ni kila mwaka. Sasa hizi amekuwa na celebrate 8 years in marriage.
Si kila mwaka, kila mwezi, hata sijui ni kila wiki.
8 years.
8 years na
Niliona hapo raundi amemnunulia sijui mabag ngapi, hizi mabag za kuenda out.
mabag manini.
Hey,
Ati alafu kuna ingine niliona anasema ati anapeanga Diana B 1 million every month.
Ya nini?
Kukaa tu kwa nyumba. Si anamlipa month.
Kumpea tu pesa, si shopping.
Hiyo ni 1 million. Alafu ati ana complain ati ni kidogo. Kwani mpaka anauliza kwani mnapeanga mabibi yenu? Hatuwapeangi kitu.
Ai wewe ni umpatie 200 ya kutafuta sukuma na huko jioni apike.
200 ya
Na akitaka afya za kwao unampea na shopping ya.
hiyo ya 1,000 mbili.
Unampea dawa. Yaani sasa ile umempea sana ni thao 10 na hiyo ni siku anaenda home.
Nio kwanza umetoa jasho bwana.
We.
Hey, sio rahisi. Hai bana ametoa 1 million, hiyo ni ya kukaa as a wife.
Sioni bwana. Huyu kijana ana risk man. Unajua hii mambo ina happen kwa hii dunia.
Sometimes
Upate ime happen tu hivyo kidogo kidogo usikie ati oh nani amemcheat Dayo.
atalia.
Yes, yeye amechora kitatu. Unajua hapo kwa tatu ndio mimi kwanza naangalia sana.
Ndio shida hii.
Mimi hata unaona hata upande ya do ya magari nini, mimi sioni kwa sababu mimi naona inaweza kuwa hata unajua Bahati anatuche.
Lakini unajua hata kitu
Unakumbuka wakati ile alipeana range, ikakuja ikajulikana ni ile range yake ya white alienda aka paint.
Akapaint
Akakuja akaiweka hapo. So hii ya magari inaweza kuwa huyu jamaa amepewa ku advertise.
akapiga picha. Inaweza kuwa tu ile anaenda kwa nini?
Si ati tunaongea juu ya wivu.
Ile anaingia kwa kaya anachukua anakuja
Si ndio? Hii ya mabagi maybe tu ni demo hapo alikuwa anauza mabagi akasema ni advertise, akaona hii ni content.
kama zile za Kenyan Prince. Kama zile za Kenyan Prince.
Lakini basi exactly. Mimi kitu unaona kwa gift yote ampeana kitu naona sasa ni real tattoo.
Real Tattoo.
Hii kuchora tattoo ya mtu si mchezo.
Si rahisi.
Unajua kuna jamaa ni wapi? Ni story gani?
Nichore tattoo
Kuna story ile trending sijui ni mwaka jana. Kuna msee alikuwa amechoranga tattoo.
tena kujikwaruza.
Ni demo alikuwa amechora tattoo ya boy, boy akamcheat tena akaoa mwingine. Na unaona tattoo kishachorwa ya stima kutoka ni mbaya.
Sasa imagine unakaa, imagine unalala na mtu alafu mtu anaona David na huyu anaitwa Moses.
We. Sasa hiyo
Unaona Moses na David wanaonana. Hiyo kitu siwezi fanya mimi.
na unasikia kwanza amesema the next atakuja achore nani hapa. Anataka mchore kwa kifua picha yake sasa real. Nilisikia akimwambia hivyo, hiyo jamaa akimwambia tattoo ya kifua inateka 3 hours kuchora.
Yes, siwezi jaribu.
Tattoo ya picha.
Kukaa.
So anataka kumchora hapa. Alafu mkuje muachane, ukienda kwa demu mwingine umtole hivi kishati.
Anaona Diana.
Anaona kidayo kimepiga smile hapo hivi.
Wezi jaribu.
Hivyo ndo feelings zinakushanga bwana.
Hapo unaisha nguvu hata magoti inaisha.
Hapo hapo na tumeambiwa watu wa subscribe. Unajua sisi tunapenda kupiga udaku.
Oh, guys, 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 guys. Unajua udaku ni mingi sana hata mtu anasahau. So guys, subscribe to our YouTube channel, like, comment and share. Usisahau ku comment. Unajua ukicomment itakuwa fiti. Eh?
Comment hapo hivyo. Utuambie maoni yako ni gani.
Maoni yako.
Ama hata una
Ama wewe pia uko na under pressure na hatujui.
ukikosa
Ama pia wewe unapeana huku nje na hatujui. Unajua maybe tunaona tu Bahati. Maybe wewe huku wewe ndio the sponsors huku na supply kusupply.
kumbe wewe ndo sponsor hapo hivyo hapo hivyo hapo hivyo, si ndio?
Eh?
Sasa unatuambia hapo maoni yako wewe unahisi aje? Na ukikosa maoni wewe tuambie tu watching you from here, na tunafurahia sana.
Kama tu hapo hata unaweza peana tu kiemoji ka kusmile, unasema hii content ni safi.
Acha nikuulize Deno, wewe sasa iwe gift unaweza pea demu yako ya pesa nyingi ni ngapi?
Okay. Kubwa.
Kuwa tu reality, hapo nayo usidanganye. Hapo nayo usidanganye, kwa mimi najua tu, mimi najua maneno.
Hapo karibu ni
Najua range yako maneno za chezea. Hebu tuambie.
hapo kama inaweza enda sana ni 3K.
Wapi wewe wacha. Wewe sasa.
Hapo tu tunaweza mnunulia tu kiatu safi.
Ai 3K. Hapo umedanganya.
Pata tao yezija.
Mimi venye nakujua man.
Eh?
Ni ununue maua ya chwani. Na hiyo utaiongea mwaka mzima. I know you man. Mimi nakujua like.
Lazima atatoa nguo.
Hiyo na tena si free. Wewe ha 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 ha.
Lazima atoe nguo.
Nile najua atawatch na atasema ukweli hapo. Hebu sema hapo ukweli, usiwaipewa pesa ngapi?
Lazima.
Sema ukweli.
Eh? Eh?
Usidanganye huyu msee ati akupe 3K, ashaikupea. Eh? Lakini usichome, utani DM uniambie.
Tulia, tucheza chini juu sasa ukichoma sasa unaona utakuwa umechoma familia.
Usichome hapo aingilie na mafans. Hey!
Familia itakuwa imeharibika.
Hapo ni ngori.
Lakini
Eh?
si watu wenye wana pesa unajua wanajuanga kuutilize kitu moja, lakini sawa.
Mimi unaona mimi gift napeanga demu. Na range yanga so 2, kienda sana so 3. Hapo izidingi sana. Lakini ati kitu inaweza pita kilo nyama kilo 1. Ai we na we ngoja bwana.
Hatuwezi jaribu.
Ngoja niomoke kama Bahati bwana.
Huwezi jaribu.
Nyama kilo 1. Si ninunue nyama tukule na tusahau.
Kuja tukule nyama, tukupatie, nikupatie hiyo pesa kwani unaenda kufanyia?
Gift ni ya nini? Nakupatia do ya nini? Mimi ninunue nyama hapo nipige ka fry bas.
Kuja tukule nyama basi. Siku iende.
Ufurahie siku iende. Eh? Na nikiangukia mahali ndo nakubaia tu ka chini kanini tu kanini ka kazuri.
Kitu kazuri tu.
Kwanza umenibaia nini?
Lakini si ya kupatia hizo pesa zote.
Eh? Eh, unikubaia.
By the way, unajua hatujuangi siri. Unajua niliona mahali msee akicomment. Unajua tunaweza kuwa tunaangalia on this other side tunafikiria Diana Bahati anapeana hizi vitu. Wewe unajua hatujuangi siri ni nini.
Ah, bana.
Siri ni nini? Kwa nini Bahati hata akiamka asubuhi anakumbuka tu Diana?
Siri ni nini?
Siri ni nini? Hapo kuna kasiri Kenya kamejificha.
Hapo kuna by the way ndo gift mtu na inategemea bwana na venye mwenyewe yako.
Siri ni nini? Ulisikia Obinna akicomment hapo?
Eh?
Alisema the reaction. Nakupatia kitu hata kama ni chupa ya maji, wewe una react, wewe unakaa, una react tu venye unataka.
Eh.
Hata piga nduru kidogo ni feel,
By the way bwana.
ni feel nimekupea ka gift.
Ah. Juu sasa imagine
Hiyo kesho nikiamka asubuhi najua nikimpatia kitu yote atafurahia.
nikimpatia kubwa hii huyu atafurahia zaidi. Lakini sasa wengine
Alafu tena ata react aje?
mwingine utampelekea usikie umempelekea ka necklace.
Anaanza ka sasa hii.
Anakuambia ai huku unasikia kwa kitu ya kwanza hata hajasema asante, unasikia anakuambia hukuona ingine inakaanga hivi, so hiyo ni nini? Mimi nimeona hii kitu ndio inakufaa na imenipendeza ndo nikubaie.
Hii ndio kitu nimefurahia. Unajua gift inakuanga kutoka kwa roho.
Alafu wewe si ndio? Alafu
Imagine nimeona kitu ya roho alafu unaniambia hukuona ingine.
unakuja unaniambia na hukuona yenye imechorwa sijui msalaba. Ai we kubali kitu nimekuletea bwana.
Ndio kesho nikienda kutafuta ingine maybe ndapatana na ile yenye unapendanga zaidi ndachukua.
Eh, basi.
Na hiyo itakuwa imetoka kwa roho yangu, si ati uliniambia.
Na unajua kwanza kitu moja na funny na gift. Gift ifai unachagua kitu nakubaia ama surprise.
Hauwezi chagua.
Hiyo ni kitu mimi ndo imenifurahisha nikaona wacha nikubaie.
Gift ni gift. Hii imetoka ndani ya roho.
Si ati imekufurahisha wewe.
Hii imenifurahisha mimi nikaona
Mimi imenifurahisha. So ninafaa nikikuletea kuna ile ku appreciate, unafurahia, unajua ah.
umaiona zile gift zinawekwanga hizo mapepa juu.
Basi.
Joka kwa harusi kuna mtu aliwekewa sufuria ndani.
Mimi na uniletee sufuria mimi nakutupia.
Hawezi jua. Unaweza ili happen aje?
Kai.
Niti alipelekewa tu zile venye watu wanaleta ma gift after sa events mnaingianga kwa nyumba mnajifungia.
Labda nisikujue. Harusi unaniletea sufuria ya rwabe.
Mmemaliza harusi. Fungua, afungua apatana na sufuria.
Ai. Acha ufala hata wewe bwana. Harusi unanifungia. Yaani unanunua karatasi ya kurap hata ni bei kali karibu ikaribie na gift yenyewe.
Mtu amewekewa mwiko ndani.
Ah.
Si utapika.
Mimi nikujue walai. Bahati tu siku umeandika jina.
Eh? Sasa unaona hapo kwa gift na kwa lakini
Ati bibi amefurahia tu yai. Fungua mpata.
watu wetu wote mjueni kitu moja. Tusikuwe tuna comment hata tu tuna shanga shanga huyu msee anatoanga wapi pesa, lakini pia tumeanza kuangalia kuna kasiri Kenya hatujui.
Kuna kasiri by the way. Unajua ndo mtu akubaie kitu expensive ama gift ina worth. Ni ulianza na kuappreciate na kale kadogo.
Kale ka kitu kadogo.
Unaona? Maybe hata nimekuchunia maua tu pale tu kwa barabara nikapitia nikaona na kaka rose kananukia fit, wacha nipelekee mama.
Uka appreciate. Nikaona unapenda tu maua.
Nikakuletea ukareact vizuri.
Nikaona unapenda tu maua. Kesho nikienda hivi nipate bouquet safi.
Eh. Obvious nitakuwa naenda nikipanda step.
Ndajikaza
Nikikunulia leo kiti ya so 2. Eh, na nimelalia so 2 kwani?
Nione venye una react. Wewe ni wasubiri. Wewe ni wasubiri.
Ah, ayo useme hivyo. Mimi nikinunua ya so 2, so 3. Wacha nikinunua ya so 3.
Turuke hapo kwa mbili.
Nione umefurahia. Obvious.
Sitaleta next 10 ya so tatu.
Ndajikaza.
Lazima nilete ya juu kidogo ndo nione venye kiwango yako ya kufurahia inapanda.
All ina depend venye unafurahia. Ile kidogo ulifurahia aje inanipatia morale.
Basi inakupatia motisha ya kuongeza level ya nini ya gift venye zinakuja.
Kesho niende ning'ang'ane.
Lakini sasa nikikuletea kuletea dhao unasema tu "Thank you babe."
Una nini unakasirika. Hata ufurahii, hata ureact.
Hata ufurahii, hata ukae.
Unaona venye Diana anafurahianga.
Alafu kuharibia sana maybe umeleta.
Anapiga paka nduru, anaanguka chini, anaamka. Kesho nikiona yeye nasema paka analia.
Analia bwana, analia kabisa.
We imagine wewe unapea mtu anaenda tu anakaa chini.
Mtasikia kesho hii Dayo sasa amebaiwa ndege.
Imagine hata soon tu tutaona washabai.
Hey. We tafute pesa bana.
Hey,
Tafute pesa. We subscribe ni hapo manze. Subscribe hapo, like, comment.
Inabidi tutafute pesa. Na kama una feel kawivu kanaingia kuhusu Diana na Bahati, jua una pesa. Tafuta pesa.
Tafuta pesa. Hata si naenda tafuta pesa. Kata hii kitu.
Kindly subscribe.
Kata hii kitu tafuta pesa.